Alikuwa mhasibu katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara ambaye kwa sasa ni mweka hazina wa halmashauri ya wilaya Nsimbo mkoani Katavi, Joseph Asenga amefikishwa katika mahakama na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mtwara kwa kosa la kugushi na kutoa nyaraka za uongo kutoka taarifa hii.
Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara Steven Mafipa amesema sambamba na mhasibu huyo, mwingine aliyefikishwa mahakamani ni mwenyekiti wa baraza la kata la Mkonoma wilayani Nanyumbu anayekabiliwa na tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 100,000.
TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Mtwara imemfungulia kesi ya jinai namba 31 ya mwaka 2019 ndugu Joseph Martin Asenga aliyekuwa mhasibu katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara ambaye kwa sasa ni mweka hazina katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo mkoani Katavi. Huyo amefunguliwa kesi kwa kosa la kugushi.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoani humo imeokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 38.92 zilizotokana na malipo ya mishahara kwa watumishi hewa wilayani Tandahimba.
Katika kipindi hicho miradi ya maendeleo 6 yenye thamani ya shilingi jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 365 laki 877 187 na senti 50 ilifuatiliwa katika kipindi hicho. Miradi hiyo ni mradi wa maji Nandete wilaya ya Nanyumbu wenye thamani ya shilingi milioni 338.
TAKUKURU Mtwara imeendelea na zoezi la utoaji elimu kwa umma ambapo kwa kipindi cha miezi mitatu imeendesha semina 13 na mikutano ya hadhara 18 kwa wananchi wa maeneo ya vijijini.
Mtazamaji, taarifa hiyo ikisomwa na Maklina Siovela kutoka kule Mtwara ikielezea kuhusiana na mhasibu huyu ambaye amepelekwa mahakamani na TAKUKURU. Sasa.